Haya, mpendwa mtazamaji, tunashukuru Mungu sana. Tunarudi katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu ambayo tunaangalia kuhusu mavazi. Na najua kwamba katika sehemu ya kwanza kuna swali ambalo limebaki ambalo najua watu wanauliza, tumeambiwa kuna kitu tunafaa kufahamu tofauti ya mavazi ya mwanaume na ya mwanamke. Lakini kabla hatujajibu hilo swali, wapendwa, tunataka kuangalia guidelines ambao Mungu aliweka katika swala nzima la mavazi. Tunaanza na wewe mwalimu Gad, guidelines ambayo Mungu aliweka katika swala hili la mavazi liko vipi?
Okay, asante sana. Karibuni tena kwa sehemu ya pili. Tunapoangalia guidelines ambayo Mungu alipeana. By the way, unajua tunapoangalia kuhusu guidelines ni kumaanisha kwamba tuko tumewacha kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa mavazi, si ni kweli? Na Mungu akapeana mavazi venye nafaa kupeana. Sasa unajua wakati wote hata mwalimu kwa darasa akipeana, tuseme kama amefunza, amepeana topic akafundisha, anapeana kitu kinaitwa exercise.
Naam.
Watu wafanye. Lakini anasema kwa hii exercise kuna guidelines zinazokuongoza jinsi ya kufanya hii mazoezi ambayo unafanya. Sasa Mwenyezi Mungu alipotoa mavazi na akaintroduce mavazi, yeye ndiye mtu wa kwanza kuintroduce mavazi. Juu Adam hakuwahi jua mavazi mpaka alipoanguka dhambini. So Mungu alipokuja akapata Adam amejaribu kuintroduce yake, akaona kwamba venye Adam ameintroduce aina zile guidelines mzuri za kufuata ama mkakati nzuri za kufuata ili mavazi ya Adam iweze kufanana venye Mungu anataka. Na ndio maana Mungu mwenyewe akakuja na akajaribu kuonesha Adam kwamba sasa hii ndio mavazi utakayovaa, na akapeana nini? Akapeana mwelekezo jinsi ya kuvaa, jinsi mavazi utakayovaa itafanya nini, itakavyokuwa. Sasa kwa mfano maelekezo ya kwanza Mungu alitoa ilikuwa ni gani? Jambo la kwanza Mungu alijua kwamba ameumba mwanamke na mwanaume. So Mungu akajua one, mwanaume ili tuweze kujua tofauti ya mwanamke na mwanaume, alijua mwanamume avae mavazi fulani, na akajua mwanamke naye anafaa kuvaa mavazi fulani ili kutofautisha mwanamke na nani na mwanaume.
Fulani ya mwanaume.
Maana tunavyojua, mjua sisi wote hatukumuona Adam katika picha, japokuwa tunaposoma maandiko na tunaposoma vitu vingine tunajua kwamba jinsi Mungu alivyomuumba Adam na venye alikuwa anakaa, tukiangalia venye walikuwa venye, yani tofauti ya mwanaume, unaweza jua kwamba huyu akivaa hivi unajua huyu ni mwanamke ama huyu ni mwanaume kwa sababu ya maumbile yake. So mavazi ilikuwa inaenda kulingana na maumbile ya mtu. Tuko pamoja? Ni mwalimu katika sehemu ya kwanza kwa hebu kutuambia yale ambayo Mungu alikuwa amepeana. Hiyo ndio the guidelines, jinsi ya kushona mavazi, mavazi jinsi ya kuivaa, mavazi gani ya kuvaa na namna ya kuivaa na ile itakayoleta ili iweze kufanana na malaika pamoja na Mungu mwenyewe. Asante.
Asante sana mwalimu. Guideline hii tunaona kwamba kuna mahali ambapo labda ilianza vile mwalimu Gad anazungumza. Ni guideline hiyo tunaipata katika picha gani?
Nashukuru sana mwalimu, maana Mungu alikuwa na kusudi la mavazi. Umenielewa?
Naam.
Na ndio nataka uweze kusikia kusudi la mavazi ilikuwa ni gani kwanza, halafu ukijua kusudi la mavazi ili tuweze kuendelea. Kitabu cha Exodus 28:42. Mavazi ilikuwa na kusudi fulani. Unaposoma Exodus 28 inasema hivi.
28:40
28:42.
28:42 inasema, Exodus inaitwa Kutoka 28:42 inasema, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Kumbe umuhimu wa nguo Mungu akitengeneza ilikuwa ni ifunike nini? Utupu wake, si ndio? Najua sasa tunapoangalia mavazi ambayo Mungu alikusudia, lazima Mungu angeumba mavazi, angemuumbia mwanadamu pia mavazi yenye atavaa ifunike uchi wa nani? Uchi wake, si ndio? Na unajua unaposikia mwili wa mwanadamu haianzii tu peke yake kwa mikono wala miguu, inaanzia kutoka huku kwenye tembo mpaka chini. Sasa kuna mavazi Mungu alikusudia, na alipoiweka ili ikifunika uchi wake, ikifunika huo uchi, ukiangalia venye mwalimu amesema, unaona kuna utofauti kati ya mwanaume na nani?
Na mwanamke
Maana Mungu akiumba aliumba tofauti, si ndio? Na ndio unaona mwanaume anaumbwa kwa njia yake, mwanamke kwa njia ya nani? Ili mwanaume ukimuona venye anatembea, venye Mungu alimuumba, unaona kweli huyu ni mwanaume na huyu ni nani?
Ni mwanamke.
Sasa swali linabaki, utajuaje Mungu aliumbia huyu mwanaume ikuwe kusudi ni nguo yake?
Umenipata? Na ikue hii kusudi ni nguo ya mwanamume.
Na mwanamke.
Na mwanamke anapovaa hiyo nguo, unajua idea ya Mungu ilikuwa mwanamke kwa mwanaume akivaa nguo ifunike uchi wa nani? Ni kweli tutajua mavazi ya mwanaume na mwanamke, lakini jua vazi lolote unavaa hata ukijua ni lako kama mwanamke, lifunike uchi wa nani?
Okay.
Sasa tunataka tuanze, maana swali umeniuliza ni mavazi gani tutajua hii ni ya mwanaume na hii ni ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Turejelee lile andiko tulilisoma Kumbukumbu la Torati sasa 22 mstari wa 5.
22:5.
Maana tumejua Mungu alikuwa na kusudi lake. Hebu tusikie kwa hilo andiko.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unajua ilikuwa statement kutoka kwa Mungu mwenyewe, si ndio?
Naam.
Na akajua kumbe kuna mahali inafika mwanaume ajue hii ni mavazi yake na hii ni mavazi ya nani? Maana si ni Mungu anaambia Musa andika, ambie wana wa Israeli mwanamke asivae mavazi ya nani na mwanaume asivae mavazi ya nani?
Ndio. Ya mwanaume, ya mwanamke.
Kumbe Mungu alijua alipoumba mwanadamu kwa njia fulani, alijua hii ni nguo ikivaliwa itaonekana huyu ni mwanaume na hii ikivaliwa itajulikana ni mwanamume.
Ni mwanaume, ni mwanamke.
Swali linabaki, nguo ya mwanaume ni gani basi? Na andiko ambalo tumesoma Kutoka 28 inazungumzia Walawi. Unajua kwa Walawi makuhani wote wa hekalu hawakuchaguliwa kuwa wanawake, walikuwa ni wanaume.
Wanaume.
Sasa Mungu akianza kuongea na wana wa Israeli anaambia sasa, ambie hivi Walawi wanaume wote ambao watakuwa wanafanya kwa hekalu nguo zao ni hizi na hizi, na akasema watavaa suruali zao, si ndio?
Na hizi.
Hebu rudi hilo andiko la Kutoka 28 mstari wa 42, anazungumzia Aroni na wanawake ambao ni wanaume walikuwa wavae nguo fulani. Sasa nguo za wanaume Biblia iko specific na zinafaa kuwa kwa njia fulani, si ndio?
Naam. Inasema hivi, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Kumbe hiyo nguo inafunika uchi wa nani? Na anasema nguo ya hao wanaume ilikuwa ni nini? Ni suruali, si ndio?
Ni suruali.
Sasa sikia instance nyingine kwa Biblia uone bado nguo ya mwanaume ni gani kwanza. Unajua kuna wale pia wanavaa suruali kama wanaume, lakini bado wako uchi machoni pa Mungu.
Kweli?
Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Lakini kwa
Kuna point nilikuwa nataka asisitize hapo. Kuna verse imesema, hiyo verse umesoma inafaa ianzie kiunoni mpaka wapi?
Mapajani.
Mpaka mapajani. So kama ni suruali hii inafaa ianze kutoka hapo mpaka mapajani. Sasa hapo ndio nafasi sisitize juu kuna watu wanashindwa kutofautisha. Mwingine mtu labda anaweza sema ati oh, ile ni suruali ya kulala ama gani na gani. Endelea.
Okay.
nafikiria hiyo swali la mtumishi God tuisisitize, maana mfano Mungu anaposema unapochinja ng'ombe, unaposoma Isaia Ezekieli 24 anasema unapokula vipande vya mnyama unakula paja na bega, si ndio?
Na bega.
Sasa tukitaja paja ya ng'ombe ukienda kuchinja unakuranga tu peke yake mpaka kwa goti ama mguu mzima ndio imebeba mpaka paja. Kizungu inasema unto the thigh, si ndio? Sasa hiyo ni mguu
Mzima.
Mzima.
mzima. Sasa nguo ya mwanaume inatoka kutoka hapa. Unajua kuna wale wanavaa, umevaa vizuri lakini umevaa nguo inatoka kwa matako, itoki kutoka wapi?
Kwa kiuno.
Kwa kiuno. Lakini ukimpata tu yeye anaimba tu anafikiria anaimbia mu. Sasa Mungu alikuwa na kusudi. Unavaa nguo inatoka hapa kwenda wapi? Kwenda chini, si ndio?
Naam.
Sasa tukichukua hiyo, nataka tusisitize hapo kwa mapaja mpaka bega, si ndio? Utakuwaje uchi machoni pa Mungu kwanza, halafu tuonyeshe ya nguo ya mwanaume complete ni gani, si ndio?
Naam.
Utaonekanaje uko uchi machoni pa Mungu? Unajua hii ni swali moja nzuri sana. Ili tujue kama ilikuwa ni suruali ya ndani mpaka hapa ama alikuwa anazungumzia ni utajuaje uko uchi machoni pa Mungu?
Pa Mungu.
Isaia 47.
Isaya.
Ni
Jamani, tunasoma maandiko.
Isaia 47 mstari wa 2 na wa 3.
Isaya, Biblia nazo zimehubiri mpaka zimechakaa hizi. Isaya 40
Usijali. 47 mstari ni ule wa 2 na wa 3.
47:2-3 inasema, toa mawe ya kusagia usage unga. Vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako, pita katika mito ya maji. Uchi wako utafunuliwa, naam, aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote.
Kumbe Biblia inasema unapofunua mguu bado uko uchi machoni pa nani?
Kwa Bwana
Sasa hata unapovaa, unaposikia Biblia imesema itakuwa inatoka kwa kiuno mpaka mapajani, inamaanisha ifunike mwili mzima.
mzima.
Lakini sasa kuna kitu pale wanaume unapata mtu amevaa Mwingine anavaa nguo hata ifuniki miguu, ni trouser umevaa lakini kana kubana, alafu kanafika mahali hapa akafuniki wapi?
Na kufuniki miguu.
Na unapata vijana wamesema hiyo ndio the new style, maana tunaiga dunia.
Dunia.
Duniani tumekataa utaratibu wa nani?
Wa Mungu.
Na ukiangalia kijana hata amevaa hiyo trouser na hana hata socks. Amevaa tu kiatu tu ako pale, alafu sasa ni kukanyanga tu akiwa kanisa. Sasa inakuwa that huyu kijana alete utukufu kwa nani? Sasa nguo ya trouser ilikuwa ni ya mwanao? Tudhibitishe zaidi.
Sasa watu hawaangalii utukufu wa Mungu. Wanaanza kuangalia vile huyu kijana amevaa. Yaani anakaa kikaragosi kinapita mbele yao.
Kabisa.
Bana, ukiangalia mguu, unaangalia kiatu, sasa utukufu wa Mungu unapotea.
Yaani kitu watu wanaona ni moja.
Jambo lingine ningeongezea hapo kwa utukufu wa Mungu ni kwamba kile kinafanya hawa vijana wanavaa hizo suruali fupi fupi zimekatwa zijafika chini, wanasema I can't reach down, nafika somewhere hapo.
Naam mwalimu.
Ni kwamba kuna msemo ambao wanawake wanapoketi kwenye kikao. Unajua jambo la kushangaza ni kwamba unapoishi sehemu za huko, sehemu kwa Kiswahili, yani Kiswahili ya mtaani sema ghetto, unapata ukipita sehemu unapata wanawake wamekaa kwa kikundi kikundi. Hao wanawake wanapoketi kwa kikundi sio ati wanazungumza kuhusu Mungu. Kila wanachozungumza ni mwanaume, wanasema waseme ati mwanaume mzuri mwenye ameogopa Mungu. Wanasema mwanaume ni kiatu na mavazi.
Na mavazi.
Sasa huyu mwanaume anapovaa hivi anapita mbele ya nani? Ndio maana unaona wengi wanavaa hivi, wengi wao wanakuwa ni watu ambao tabia zao ni za kibaradhuli baradhuli, ni watu wenye wanawake, ni watu hivi hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mavazi ambayo wamejitungia haijakuwa kwa utukufu wenye mtumishi amekuwa akisema, imekuwa ni ya kufurahisha yani ni kama tuseme ni generation wanafurahisha kizazi wenye inaendelea, haswa sana sana mabinti. Endelea mtumishi.
Ni ile generation wanasema ya kwamba sisi tunavaa tuonekane. Umeelewa? Unajua kuna wale watu wanavaa kwa sababu hajakuja kanisani pia kutafuta kweli. Kuna yule amekuja kwa nia tofauti. Kuna yule anakuja anafikiria msichana ananiona nikiwa hivi, at least nipate mke. Umeona? Sasa ndio imekuwa kwa hiyo kizazi chetu. Sasa ndio Mungu anasema ni kweli nguo trouser ilikuwa inavaliwa na wanao. Hebu sikiza andiko lingine.
Hivi mwalimu, unaposoma andiko na unataka kumaanisha kwamba inakuwa na influence hata kwa wale ambao wako kanisani. Mfano utapata hizi, kuna groups nyingi saa za uimbaji, lakini kwa sababu wanapima uniform, uniform ziko nyingi, wanaiga mpaka mtindo wa dunia, hata zile uniform washone kama vile mwalimu amesema za kibaradhuli, ka uniform kamefika pale kalongi hivyo, iko na influence, dunia inachukua influence kwa hapo.
Sasa unaona unajua wanajiita Generation Z. Unajua Z.
Generation hiyo mpya.
Kwa sababu gani? Hii generation tulio nayo ni ile generation inataka by sight tunafurahia. Unaona hata kama mitandao saa hizi watu wanafurahia vyenye unakaa. Sio vyenye Mungu anataka watu wafanye nini?
Okay.
Unajua kuna mmoja aliniambia kwamba hatuwezi vaa hivi, hiyo ni old what? Old fashion, si ndio? Hata tunataka tuvaa hivi ili tuweze kuwin popularity kama ni viewers wengi katika nini? Wanaona hii kwaya iko peculiar kuliko hii ingi.
Ni ile nyingine.
Sasa ni mtindo uko duniani.
Kuongezea kidogo hapo, pole kwa kukata. Kuongezea kidogo ni kwamba hivi, unaposoma kitabu cha Testimony for the Church Volume 2, anasema hivi, before nisomee quotation, ningependa tujue hivi, mwanaume ambao mwalimu amekuwa akiongelea kuhusu mavazi ya mwanaume. Mwanaume umeoa, hujaoa, mwanaume ni mfano wa kuhani. Si ni kweli? Sasa Aaron alipokwenda kufanya kazi mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna mavazi Mungu alikuwa anataka kuhani afanye nini?
Avae.
Avae. Sasa hebu imagine sasa huyu mtumishi akuje amevaa kama fashion ya dunia. Unaona? Ndio maana Testimony for the Church Volume 2 paragraph ni page 614 paragraph 1 anasema some of our preachers. Yaani kuna mpaka wahubiri. Unajua kazi ya mhubiri ilikuwa ni gani? Mhubiri ni kama watchman, mlinzi. Kazi yake ni kuambia mtu mbele kuna hatari.
Kuna hatari.
Kwa hivyo kama mbele kuna hatari, unajua tunapoangalia historia ya hii meli kwa nini? Titanic.
Titanic.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaketi pale juu kuangalia mbele. Yeye ndiye alikuwa anatoa ujumbe, anaambia watu mbele kuna hatari. Kama umefollow movie inasema kwamba there's somebody alicry iceberg. Ndio nani ndio huyu nahodha aanze kufanya nini?
Nahodha.
Kutafuta line. Sasa mchungaji ama mhubiri anafanana na huo mtu, huyo mlinzi mwenye anaangalia mbele. Anaambia watu hatari iko mbele. Lakini sasa angalia hatari penye mhubiri amevaa hivyo. Unajua kuna sehemu mimi nikiwa kuna pombe ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa miti ni dawa. Hii pombe miti dawa ilikuwa inavaliwaga mtu mwenye anaikunywa anavaa longi ngapi? Longi mbili. Ya ndani unavaa alafu unafunga na kamba.
Hivyo venye siku hizi na vijana wanavaa longi hapo ina hapa imeikaza kabisa hivi mpaka ukitaka kutoa mtu anakushikia, unaambia mtu nivutie hapo. Sasa anaikaza ndani. Sababu gani kwa anaikaza ndani? Alafu anavaa yapi? Maana hii pombe anapoikunywa anaenda akiendesha, yani inaingia kito. Sasa kwa anaivaga ndio ikitoka asifanye ni seremu. So inafungiwa hapo na kamba. So hiyo ndio mfano vijana siku hizi wafanya nini wamekuja nayo. So unajua unapoangalia unashindwa wamefika kiwango gani? Kiwango yenye longi hapa ni kubwa, anaweza ficha hata TV ya mtu huko ndani. Unajua longi hapa ni kubwa, anaweza ficha kati hapa chini inakuja kipote.
Ukipotea.
Inakuja kipote, alafu inajikaza kabisa. Kulingana na afya, anakaza mishipa za mwili wake. Si ni kweli? Na mwalimu anafundisha kwamba Mungu alikuwa na utaratibu ya mavazi venye yanavyovalia. Hakusema juu ikuwe imekaza, alafu ikuwe ikikuja kubwa, alafu tena kikifinyika. Hapana. Nadhani mwalimu anapoendelea atatuambia ni jinsi gani hiyo mavazi iko inafaa kukua. Asante.
Amen. Yes, mwalimu.
Kidogo nisome Roho ya Unabii, Child Guidance page 427 paragraph 3. Inasema God designed that there should be a plain distinction. Mungu aliweka ya kwamba kuonekane kuna utofauti katika mavazi between dress of men and that of women. Ionekane kuna utofauti. Kuna utofauti. Kwa sababu gani? Leo dunia inasema lazima kukuwe na kitu inaitwa unisex. Si ndio? Unapata mwanaume anataka nguo zitengenezwe na mwanamke zenye zinafanana, lakini Mungu anasema hapana.
Zinafanana.
Wacha kuwe na utofauti ili tujue, kwa sababu hii ni fundisho kubwa zaidi ya mafundisho mengine, maana hii itafanya wengi wakose ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio Mungu akasema wacha kuwe na utofauti. Na ndiye anasema mwanaume asivae mavazi ya mwanamke wala mwanamke asivae mavazi ya nani?
Ya mwanamume.
Ndio unaona hata tukiendelea zaidi utakuja kurealize hata kwa rangi. Unajua kuna wale wanapenda kuvaa rangi bright ndani ya kanisa ili waonekane na si eti Mungu anaonekana ndani yao, ni rangi zenye wanavaa wanabadilisha kila wakati watu wafanye nini? Lakini kabla tufike pale, hebu tusome ili andiko tuendelee na mavazi ya mwanaume kwanza.
Na nikiongeza kitu unapotafutia fungu. Wale watu wote wanavaaga hizi manguo, hizi nguo zimewashika. Unapata koti imemkaza, imekaa ni kadogo, unadhani ni ndugu yake mdogo. Na unapata na hizo makala bright. Akipatana na ndugu mwenzake anambia, leo umevaa smart. Kuna kakiburi kanaanza kuingia.
Kichwa kinafura.
Kichwa kanaanza kufura, anaanza kuingia kaburi. Alafu anaifanya, alafu anasema, si ndio? Alafu sabato ijayo anatafuta dogo kuliko hiyo. Unaelewa? Kama ni anatafuta dogo kuliko hiyo.
Na katai kadogo.
Na kataka dogo, alafu anatembea hivi, alafu unapata huyu mtu ni bachelor, hajaoa. Alafu mwanadada ambaye pia ni youth mwenzake anamwambia, na leo umekasma. Alafu anaweka mkono, anamwekelea mkono, anamshika hivi ni kama mtu na mke wa.
Okay.
Hiyo ndio vitu zinafanya kuwa pia inaleta immorality. Kwa nini? Kwa mambo ya Mungu. Soma fungu.
Asante. Fungu gani?
Twende Danieli 3 mstari wa 20 na 21.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Maana tunaposoma hapo tunafaa tujue sasa trouser ilifikaje na historia ya trouser kuonekana basi. Maana kama trouser ilikuwa ya mwanaume, si ndio? Ilianzia wapi mpaka sasa wanawake wakaanza kuvaa nini? Hizi matrauser, si ndio? Hebu soma hiyo kwanza.
Danieli 3.
20 na 21.
Danieli 3. Biblia wewe.
Unajua tunapata kisa pale cha hawa vijana watatu. Shadraka, wanaume watatu, Meshaki na Abednego. Maana walikuwa ni watu walifundishwa. Ukisoma Danieli 1, kabla usome hapo mwalimu wangu. Turudi Danieli 1 mstari ni ule wa 4.
Danieli 1:4.
Ukianzia 3 na 4, mfalme anatafuta vijana wasio na mawaa. Alijua katikati ya watu wa Mungu kuna vijana wasio na nini? Na dosari yoyote, si ndio?
Mama.
Hebu soma Danieli 1 mstari wa 3.
Inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Kidogo mwalimu wangu. Biblia inasema hao vijana walikuwa hawana dosari yoyote.
Naam.
Hawakuwa na mawaa.
Na mawaa.
Na ndio mfalme alitafuta, si ndio? Ndio unaona unapopata hao vijana hata kusimamia imani na kusimama kwa ile imani waliokuwa nao wasiabudu sanamu. Ilikuwa ni mafundisho walikuwa wamepokea kwa nani?
Kwa
Sasa ndio unaona wakienda kushikwa, hakuna ulisikia mahali mwanaume alishikwa na dress, ndio? Walishikwa wakiwa na suruali za nani?
nza.
Hebu sikia sasa trouser ilikuwa ni ya nani? Danieli 3 mstari ni ule wa 20 sasa.
Danieli 3:21 inasema basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine.
Umesikia? Kizungu inasema walikuwa na koti, They had a coat, si ndio? They had a trouser na vitu zao zingi, hizo ni vitu za ndani.
Zingine.
Tuko pamoja? Sasa kumbe trouser kwa Biblia ilikuwa ni ya mwanao.
Ya mwanaume.
Ndio Mungu akasema mtu yote anavaa trouser, kama we ni mwanamke na wewe ukumbwa na yale maumbile kama ya mwanaume, ni machukizo machoni pa nani?
Pa Bwana.
Swali tunafaa kujiuliza. Kuna mtu aliye na machukizo. Unajua watu wengi wanaweza sema sasa mbona unaleta hili fundisho linatuokoa kwa njia gani? Tuulize Biblia. Kuna mtu aliye na machukizo atarithi ufalme wa mbinguni. Maana chukizo la kwanza ni kuvaa nini?
Trouser.
Trouser kama we ni mwanamke, si ndio?
Mwanamke.
Na kutoivaa kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Sasa kuna machukizo atarithi ufalme wa mbinguni. Ufunuo 21. Ufunuo ni 21. Mwalimu nafikiria ndio hiyo Biblia nyingine.
Maana hii.
Ufunuo 21.
Shika hii.
Soma mstari wa 27.
Ufunuo 21.
27.
Maana unajua hapo sasa tumefika ndio watu wengi wanaanza kuona kidogo mbona imani hii ama ujumbe huu umekuwa ni mkali. Hasa sana tunapokuja kwa kina dada. Hapo kwa longi mavazi inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Hata sasa najua mtazamaji kuna yule ameanza kuuliza mbona mmeamua kuleta, mungeleta fundisho lingine, mbona hili linakuja kwa wakati wake. Ufunuo 22
21, 27.
21 27 inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Kumbe mtu yote ako na machukizo hawezi rithi ufalme wa nani?
Ufalme wa Mungu.
Ndio maana tumeleta hili fundisho ili watu waweze kujua jinsi ya kuokolewa kwenda mbinguni.
Amen.
Unajua kwa nini nimeleta hili fundisho? Ni kwa sababu watu wengi wanadhani dress reform haihusu Mwadventista wala Mkristo yoyote. Wewe unasema tu wewe tu. Unajua kuna wale wanasema ya kwamba wengi wamecategorize wokovu kupitia mavazi. Lakini sio sisi tumecategorize, ni Biblia inaleta utofauti.
Tofauti.
Lakini kwa nini sasa? Maana kuna swali lilikuja hapa, hata kama muda unaisha mwalimu wangu, tunaweza guzia leo wanaume, then tunaweza kuja wanawake, si ndio? Sasa kwa nini mwalimu alisema niguzie kitu? Kwa nini Mungu anataka trouser mwanaume aivae ikiwa aje? Unajua kuna mahali Mungu anasema pia usivae kitu kinakubana, kwa sababu ukibana hiyo mwili, circulation ya damu kwa mwili itakuwa mbaya. Kuna quotation inasema kama tungejaribu kukata magonjwa kwa wamama wangeangalia mavazi, si ndio? Na hata kwa wanaume 50% of diseases zenye tunapata ni kupitia mavazi.
Mavazi
Kwa sababu gani? Ninapovaa trouser imenibana, inaitwa nini? Circulation ya damu haipiti vizuri kwa mwili.
kwa mwili.
Sasa mtu Mungu anasema unapovaa nguo, vaa kitu ambaye ikufinye. Unajua pia wanaume tuko na kifua na wamama tuko na kifua. Ijapokuwa tutasoma hili andiko, si ndio? Wacha nilisome kidogo alafu nielezee kwa context. Tukikuja kwa mavazi ya kina dada, nionyeshe pia kwa nini mwanaume hafai kuvaa nguo inamshika. Tuko pamoja? Ikuwe free, ukuwe uko sawa ya kwamba security itafanyika vizuri. Hebu tuende kitabu cha Ezekieli 23. Uweze kuona kitu pale kidogo. Ezekieli 23 mstari wa kwanza.
Inasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili binti za mama mmoja, nao walizini huko Misri. Walizini wakati wa ujana wao, huko vifuani vyao vililemewa, na huko waliyabana matiti ya ubikira wao.
Kumbe kwa wamama tunaonekana wanabana mwili, si ndio? Na Mungu anasema wewe ni washera.
Uasherati.
Unajua kumbe kwa pia kwa mwanaume nikivaa hivyo na bana. Ndio unaona Mungu hakukusudia wanawake wavae trouser. Kwa sababu gani? Maumbile yao vyenye ilivyo. Ukivaa pale inabana, inaonyesha mwili mzima, unafanya usini. Ndio ile andiko tulianza nalo Mathayo 5:27 inasema kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa macho ya kufanya nini?
Kumtamaa
Ya kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwa nani?
moyoni mwake.
Sasa Mungu anataka ya kwamba mwanamke anapovaa avae mavazi yake, mwanaume avae ya nani? Sasa tumejua leo mavazi ya mwanaume ni trouser. Na unajua mwanaume akivaa vile kuna kitu hawezi leta. Na nataka watazamaji muweze kusikia kitu kimoja. Kuna imani shetani ameleta duniani ambayo inainuliwa sana na akina mama kupitia mavazi. Na kama unaweza ingia kwa research kwa simu yako, unaweza chukua utype camel toe, yani ngamia na miguu yake pale. Unajua inaitwa camel toe.
To.
Ni imani ambayo mwanamke avae vile mwili ijirishepa akivaa trouser ili wanaume wavunje amri ya ngapi? Ya saba, wafanye usinifu. Sasa ndio unaona Mungu akasema mwanaume avae mavazi yake ambayo ni trouser. Lakini sasa swali linabaki ya mwanamke itakuwa ni ga?
Ni gani?
Sijui mwalimu kama kuna muda.
Tunashukuru Mungu sana. Mwalimu, naona unazungumza, tuna sekunde zimebaki.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme kabla muda ishe, ni kwamba tunapoangalia historia ya kuvaa longi, kuvaa trouser.
Ukiangalia in the 90s, 90, 60, 40 something kurudi nyuma, mara nyingi wale watu walikuwa wanajulikana kuvaa longi walikuwa watu gani? Walikuwa ni makahaba kwa ma streets. Si ni kweli? Juu hata ukiangalia kwa mfano ile tuseme ile kipindi yenye watu wengi wataangalia na japokuwa inawachekesha wanaona kama mchezo ya Charlie Chaplin. Charlie Chaplin ukiangalia mavazi yake ama watu walikuwa wanavaa zamani hizo ni kwamba wanawake wenye makahaba wenye wakaa usiku wa mabarabara ndio wanavaa longi. Sasa kuna siku moja nimekutana na mama moja anasema ati badala mwanamke kuvaa skirt fupi ama yeye inamwacha uchi, afadhali avae longi. Sasa swali ni kwa nini skirt fupi haijambana?
Afadhali avae longi.
Si longi imembana? Si ni sawa zote? Alafu anasema unajua sijui kuna aibu na nini na nini. Hapana, iko hivi. Kama tunaishi, unajua Biblia inasema kwamba msiupenda dunia wala kilichomo wapi?
Ndani yake.
Ndani ya dunia. Na desire of nini, story of redemption, unapoangalia kuhusu the temptation venye shetani hufanya kazi yake, anasema shetani ili akuangushe, akicheka lazima uanguke, akismile tu lazima uanguke. Na anataka kujua hivi, kwa sababu wewe unang'ang'ana kuona ufalme wa mbinguni. Ndio maana amesema kwamba wanawake wakivaa mavazi maovu wanaangusha nani? Sasa swali ambao wale wanawake wanavaa mavazi, sema wanavaa trouser ama wanavaa hizo nguo fupi fupi, swali wamejiuliza, na venye nimevaa wanaoniangalia nyuma wameona ufalme wa mbinguni kwangu? Unaelewa? Juu akisema tio baridi, kwani wale watu wanaishi kwa snow ambao wavai trouser wao wanakaa vipi? Hao si wanadamu? Si ni wanadamu tu. Kwa hivyo lazima watu wavae kwa utukufu na kwa uzuri na wa Mwenyezi Mungu.
Andiko la mwisho moja tunapomaliza, Mathayo 5:16.
Asante sana. Mathayo.
Nafikiria watu wataweza kuelewa. Nafikiria tukikuja pati ya tatu tutakuwa tunaangalia kuhusu a brief history. Maana ilifika mahali sasa mavazi imefika ni seduction rather than for the glory of who? For the glory of God. Mathayo 5:16 inasemaje?
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Swali msikilizaji unayotusikiza jiulize. Vyenye navaa, hiyo nuru inaenda kwa wengine wanaona Mungu ndani yangu apewe utukufu ama ni mimi napokea utukufu? Mungu amani abariki.
Asante sana. Tunakuja na pati ya tatu, maana walimu wamesema tunakuja kuzungumzia ama kuangalia mavazi ya mwanamke, maana kuna vitu vingi ambavyo tumevisikia vya kushangaza ambavyo pia vinastua. Sasa usikose katika sehemu ya tatu, tunakuja kuangalia mavazi ya mwanamke ni gani na ni gani ambayo itamtukuza Mungu. Bwana awabariki sana, tupatane katika sehemu ya tatu.